Tunatamani wasichana wajitambue. Wasichana wafanye nini? Lakini pia mbali na kujitambua, wajitegemee. Unaelewa tofauti ya kujitambua na kujitegemea? Yaani uwe responsible kwa maisha yako yanayokuja. Usisubiri mtu akuamulie maisha yako. Nikiwa nasema hivyo sina maana kwamba msisikilize wazazi wala walimu wenu, hapana. Lakini kuna matendo maovu ambayo mnafanyiwa huko mitaani, unashindwa kusema ndio au hapana. Biblia inasema ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana. Sio ngoja tu nitaangalia, nitafikiria, hamna shida, mimi sipendi. Hiyo hujasema ndio wala hapana. Kwa hiyo tunatamani pia mjitambue, lakini pia mjisimamie, muweze kujisimamia na kujitegemea. Lakini pia kujiongoza katika masomo na maisha ya baadaye. Ujue binti ni nani na anapaswa kuwa nani katika jamii, na nguvu ya mwanamke ni ipi katika jamii. Mabinti hamfahamu tu, lakini mwanamke ana nguvu kubwa sana, kuanzia kwenye kaya, kwenye familia mpaka kitaifa. Mnaona sasa hivi rais wetu ni mwanamke, si ndio eh? Ametuonyesha njia kwamba hata rais mkuu wa nchi anaweza kuwa mwanamke. Sasa nashangaa kwa nini sisi tunazubaa, tunafanyiwa mambo ya kijinga, tunakubali mila na desturi zingine ambazo unaona kabisa hazitusaidii, tunakimbilia, tunaziembrace, tunafanya mambo ambayo hayafai katika jamii, yanatuharibia maisha yetu, tunashindwa kufikia ndoto zetu. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa Grumeti Fund kuwapa nguvu na kuwaambia kwamba mabinti, mna haki ya elimu, mna haki ya kusoma. Hiyo ni haki ya msingi kabisa ambayo ni haki halali. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ana nguvu ya kukuambia kwamba usisome, awe mzazi wako, awe mwanamume, awe nani anayekudanganya huko barabarani. Kusoma ni haki yako ya msingi ya kwanza, lakini pia mbali na haki hiyo, mna haki ya kusema hapana kwa mila na desturi ambazo zinakukandamiza. Kwa mfano, kuolewa kabla ya wakati wako, kubeba mimba za utotoni, kujiunga kwenye makundi mengine ya kijinga ambayo ni makundi rika yanayokufanya wewe unapoteza muda wako wa masomo. Ni wangapi wameona wenzao wamebeba mimba na wako mtaani wanateseka? Wanyoshe mikono juu. Mimba za utotoni. Asante sana, mmekuwa waaminifu. Mnaona jinsi ambavyo wenzenu wanapata shida. Anabebeshwa mimba akiwa na miaka 13, yeye ni mtoto, anazaa mtoto, wanaishi maisha magumu sana, hakuna wa kumtegemea. Na bahati mbaya sana unakuta amepewa mimba na mwanamume ambaye hana hata maana. Nikisema hana maana, maana ni kwamba hakuwa na mpango wa kumuoa. Ni wale wanaochezea watoto wa kike. Msikubali kuchezewa. Mtoto wa kike una nguvu ya kusema ndio, una nguvu ya kusema hapana. Hii miili hii ukiitisha mwili wako utatulia. Lakini ukiwa na kiherehere, ukiona mwanamume unaanza kuwa na kiherehere, hutafika mbali. Sisi tuliosimama hapa mbele ni mfano tosha. Tulikuwa mabinti kama nyie, lakini tulivumilia, tukasoma, tukaja tukaolewa. Sasa hivi tunaendelea na maisha kama kawaida. Na nisiwafiche, mtoto wa kike au mwanamke ambaye hana pesa yake mkononi, angalieni hata huko manyumbani kwenu, kama mama yako uchumi anamtegemea baba yako sana, utaona tu anavyoishi. Lakini kwa sisi ambao tuna mshahara wetu, hata kama ni mdogo kiasi gani, tuko tofauti sana. Na uwezo wa kwenda saluni nikasuka nywele kama nilizosuka nikalipa hela yangu, na uwezo wa kununua simu ninayotaka, na uwezo wa kuvaa nguo ninayotaka bila kuombaomba, si ndio? Nina uwezo wa kumlipia mtoto wangu shule ya sekondari bila kuomba. Yaani baba akiwepo ni sawa, asipokuwepo pia ni sawa. Nina uwezo wa kuishi. Sasa ule utegemezi ndio kitu ambacho hatupendi. Lakini pia ukipata neema ya kuolewa, inabidi muwe sehemu moja, yani muwe mnakwenda bega kwa bega na mwenzi wako, kwa maana ya kwamba msomeshe watoto wenu. Sio, nachukia wale wanawake ambao pesa yao ni ya kwao, wanataka mwanamume afanye kila kitu kwenye familia. Sio sawa pia. Mimi kwa mimi ninapoamini, nafikiri mkishaoana mnakuwa mwili, mnasaidiana, watoto ni wa kwenu, mnasomesha pamoja. Lakini kama una chochote, watoto wanamtegemea baba, mama anamtegemea baba, mpaka baba anakuwa frustrated. Ndio maana wanaume wengi wanakaa kwenye mabaa huko hadi usiku wa manane, akija tu ni